بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 29 mwezi wa Ramadhan mwaka wa 1440, katika silsila ya darsa za sira tuendelea kuzungumzia kuhusu ghazwatu Fathi Makkah, na kikao kilichopita tulizungumzia kuhusu kusilimu kwa Abu Sufyan radhiyallahu anhu wa ardha, na leo biidhnillahi ta'ala tutaeleza mpaka pale atakapotukadiria Allah subhanahu wa ta'ala kulingana wakati kuingia Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Makka. Ilikuwa ni asubuhi ya tarehe 17 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 8 baada ya Hijra. Taharaka an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ila Makkah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaelekea Makka, na kambi ya jeshi la Mtume sallam kama tulivyotaja haikuwa mbali na Makka. Kwa hivyo tarehe 17 walitoka kuanzia tarehe 10 Madina, tarehe 17 ndio waingia mji wa Makka, mwezi wa Ramadhani mwaka wa 8 baada ya Hijra. Wa amara al-Abbas an yahbisa Aba Sufyan fi madyaq al-wadi hatta yara al-jaysha wa huwa yamurru, fafa'ala radiyallahu anhu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwamrisha ami yake al-Abbas, ambaye yeye ndiye aliyekuja na Abu Sufyan, na Abu Sufyan akiwa ndiye aliyekuwa kiongozi wa Makuraish kabla ya kusilimu, akamwambia amzuie katika njia ambayo jeshi la Mtume sallam litapita, mwache alione jeshi la Mtume sallam. Al-Abbas radhiyallahu anhu akafanya hivyo. Famarrat alqabail fakullu qabilatin ma'aha rayatuha, makabila yakaanza kupita ya Waarabu mbalimbali, kila kabila wamebeba bendera yao, na hivi ndivyo Mtume sallama alivyowapanga. Fakullama marrat bihi qabilatun yaqulu ya Abbas man hadhihi, kila likipita kabila moja na kikosi cha jeshi cha kabila lile, Abu Sufyan amuuliza al-Abbas, na hawa ni kabila gani? Yani ni watu gani hawa? Fayaqulu Sulaim, hili ni kabila la Sulaim. Fayaqulu Abu Sufyan mali wali Sulaim, kunani tena na Sulaim, mnawafanyia nini mimi hata waje? Lakini ilikuwa ni kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Thumma tamurru bihi alqabila fayaqulu ya Abbas man haula, fayaqulu Muzaina, fayaqulu mali wali Muzaina, kunani tena Muzaina pia wamekuja. Akawa atajua kabila baada ya jingine. Na Mtume sallam alifanya kusudi ili jambo ili kuongeza ile haiba ya jeshi la Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu Sufyan bila shaka atawapa habari watu wa Makka kwa kile alichokiona, pamoja na kuwa tayari ashaingia katika Uislamu.
Hatta nafadhat alqabailu fama tamurru bihi qabilatun illa sa'ala al-Abbas anha, mpaka makabila yote yakapita, hakuna kabila linalopita isipokuwa atamuuliza al-Abbas hawa nani. Faidha akhbarahu qala mali wa libani fulan, yani siwezi mkusimama hao wote, nani anayeweza kusimama kuwapiga vita hao watu? Ma lana taqatun an nuqatila kulla haula, hatuna uwezo hata tungesema watu wa Maka tutapigana, hatuwezi kupiga vita hao watu, ni wengi sana. Hatta marra bihi ar-rasul sallallahu alayhi wasallam fi katibatihi, mpaka ikafikia Mtume sallam sasa apita na Kiingereza waita battalion, kile kikosi chake kile ambacho ndani yake kuna muhajirin na ansar, na hawa ndio walikuwa wakitishia zaidi katika wote. La yura minhum illa alhidq min alhadid, walikuwa wamevaa chuma juu mpaka chini, hawaonekani isipokuwa macho peke yake. Sasa tasawar, jeshi zima chuma tupu za pita, yani wamevaa dir'a, wamevaa zile yani helmet zile za kichwani ama kwenye kifua chao, wamevaa chuma kote na mapanga yao, hawaonekani isipokuwa macho wote. Mtume sallam akiwa mbele yao na muhajirun na ansar wakiwa nyuma yake. Qala subhanallah ya Abbas, man haula, hawa ndio waliomshtua kabisa, na hawa ni nani hao? Qala hadha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wal muhajirun wal ansar, huu ni Mtume sallam na muhajirun na ansar. Qala Abu Sufyan ma li ahadin bihaula'i qibalun wala taqa, wallahi hakuna mtu anayeweza kusimama kupigana vita na hawa watu, hakuna anayeweza kusimama kuwazuia. Thumma qala wallahi ya Aba al-Fadl laqad asbaha mulku ibn akhika al-yawma 'aziman. Aba al-Fadl, leo ufalme wa mtoto wa ndugu yako umekuwa mkubwa mno, yani amkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala al-Abbas ya Aba Sufyan innaha an-nubuwa, huu ni utume si ufalme, huyu ni mtume wa Allah. Qala fa na'am idhan innaha an-nubuwa, kweli ni utume, na namna alivyokuja Mtume sallam na jeshi lake. وكانت راية الأنصار مع سعد ابن عبادة رضي الله عنه وأرضاه. Bendera ya Ansar alishika Saad ibn Ubada radhiyallahu anhu. Alivyokuwa yuwapita akamwona Abu Sufyan amekaa awatizama. Famarra Sa'd bi Abi Sufyan faqala lahu, alipopita akamwona Abu Sufyan akamwambia, al-yawmu yawmul malhama, al-yawmu tustahallu al-hurma, al-yawmu adhalla Allahu Quraishan, leo ni siku ya kukata watu vichwa, ndio siku yake leo. Tushaingia hapa tuwakata vichwa kisawa sawa nyinyi. Leo tutahalalisha vichwa vyenu, damu yenu tutaimwaga kisawa sawa nyinyi Makuraishi. Leo ndiyo ile siku ambayo Allah amewadhalilisha Makuraishi. Falamma hadha Rasulullah sallallahu alayhi Aba Sufyan, Abu Sufyan ile maneno yalimuudhi, hayakumfurahisha. Alipopita Mtume sallam qala li Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, Abu Sufyan akamwambia Mtume sallama, ya Rasulullah, ama tasma'u ma qala Sa'ad, sikia Sa'ad asemaje kuhusu sisi? Qala wa ma qala, amesema nini? Qala qala kadha wa kadha, amesema jambo kadha wa kadha. Faqala Uthman wa Abd الرحمن بن عوف يا رسول الله ما نأمن أن يكون له في قريش صولة, hatuaminishi huyu bwana aweza kuwakata kichwa ukweli hao makuraishi kwa maneno aliyozungumza. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bal al-yawm yawmun tu'azzamu fihi al-Ka'ba, bali leo ni siku ambayo itaadhimishwa al-Kaaba, itatukuzwa al-Kaaba. Al-yawmu yawmun a'azza Allah fihi Quraishan, Leo ni ile siku ambayo Allah amewapa izza Makuraish. Ikiwa wazungumzia Makuraish, Mtume sallam ni katika wao, na akija kuchukua mji wa Makka ni izza kwa Makuraish. Kwa akamwambia hii ni izza leo kwa Makuraish. Thumma arsala ila Sa'd fanuzi'a minhu liwa, kisha akatuma yule aliyekwenda kwa Saad kumpokonya bendera. Hustahiki kushika bendera ikiwa wafikiria kufanya kitu kama hicho. Wadafa'ahu ila ibnihi Qais, kisha haikwenda mbali akapewa mtoto wake, akamwambia hiyo bendera mpe mtoto wako. Kwa hiyo hapo hataumia roho yake kuwa amepokonywa bendera kwa kuwa anaishika ni mtoto wake. Angalia hikma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakumpokonya akampa mtu mwingine, kampokonya baba akampa mtoto. Na baba siku zote apendelea zaidi mtoto wake awe mbele yake. Hili jambo la ajabu. Siku zote baba hufurahia mtoto wake akiwa zaidi ya yeye. Kwa hivyo akapewa mtoto wake ile bendera. Fadakhala Abu Sufyan wa qala li Quraish. Abu Sufyan alipoona ile mandhara akaingia Makka akamwambia Makuraish, qad jaakum ma la qibala lakum bihi, kumekuja kile ambacho hamwezi kupambana nacho. Ile jeshi lilokuja hapa hamwezi nyi kupambana nao. Faman dakhala dara Abi Sufyan fahuwa amin. Akaanza na yeye sasa, atakayeingia nyumba yangu basi yuko katika amani, kimbieni nyumbani kwangu mwingie. Aliposema hivi, qalu qatalaka Allah wama tughni anna daruka, nayo nyumba yako itatutosha, mji mzima wa Makka uingie kwenye nyumba yako. Qala waman aghlaqa alayhi babahu fahuwa amin. Haya, anayejifungia mlango nyumbani kwake atakaa na amani. Waman dakhala almasjida fahuwa amin, na atakayeingia msikiti wa Makka yuko katika amani. Fatafarraqa an-nasu ila durihim wa ila almasjidi, kila mmoja akakimbia, aliyekimbia msikitini, aliyekimbia nyumbani kwake akajifungia, aliyepata karibu nyumba Abu Sufyan akaingia ndani. Almuhim kukaa na amani. Kiongozi wetu ashatuambia hivyo, na sisi ndio tulikuwa tumtizama yeye, asema kuwa leo hakuna anayeweza kusimama. Fakhtafa ar-rijalu waraa al-abwab, mpaka wanaume wakajificha nyuma ya milango, kafunga milango. Lakini hapa kuna tukio linalojulikana kama Yaumul Khandama, tukio la chekesha kiasi. Kharajat majmu'a turidu ad-difa'. Baada ya kuambiwa maneno haya, pia kulikuwa na watu wakaidi sufaha, eti wametoka wakajiunga kikosi wataka kuwazuia Mtume sallam na masahaba wake kuingia Makka. Minhum Ikrima ibn Abi Jahl. Kabla ya kusilimu Ikrima alikuwemo katika hiki kikosi. Wa Safwan ibn Umayya, Suhail ibn Amr, Hammas ibn Qais, wa ma'ahum akharun ijtama'u fi makanin yuqalu lahu al-Khandama. Hawa wakakusanya mahali kuitwa al-Khandama. Huyo Hammas ibn Qais huyo kana yujahizu silahan, kutoka nyumbani wajiandaa kwa ajili ya vita. Faqalat lahu imra'atuhu, mkewe akamwambia, limadha tu'iddu hadha silah, wewe wajiandaa na nini na kuona masilaha silaha kuna nini? Qala li Muhammadin wa ashabi, mimi hivi najiandaa kwa ajili ya Muhammad na masahaba wake, wakifika hapa mimi nitapambana na wao. Qalat wallahi ma yaqumu li Muhammadin wa ashabihi shay'un. Sikiza nikwambie, wallahi hakuna anayeweza kusimama dhidi ya Mtume Muhammad sallam na masahaba wake, hakuna. Yule bwana asema qala inni wallahi la arju an ukhdimaki ba'dahum, mimi natarajia kuna wengine nitawafanyia wafanyikazi wako hapa, ngoja nitakuletea, hamna nini wala nini, ngoja. Sijui watu wengine wanazungumza hivi, mimi nitapambana, mimi nitawaleta wengine, yani matekwa waje kwako hapa kufanyia kazi. Mkewe amsikiliza tu, akajisifu pale. Dakhala Rasulullah sallam وكان قد جعل خالد بن الوليد إلى المجنبة اليمنى. Sasa Kiswahili wasema ilikuwa bahati mbaya, Upande wao akaekwa Khalid ibn al-Walid, ule upande ambao wao wako akawekwa sahaba Khalid ibn al-Walid, upande ule ambao watakumbana na wao. Na Khalid ibn al-Walid alikuwa pamoja na kabila la Aslam na Sulaim na Ghifar na Muzaina na Juhaina wa qabail min qabail al-Arab, na makabila mengine chini yake. Kisha ana amri amepewa na Mtume sallam, faamarahu an yadkhula Makkah min asfaliha, kamwambia ingia Makka kwa upande wa chini. Waqala, kisha akampa amri Mtume sallam, inna arada lakum ahadun min Quraish fahsuduhum hasda, akitokea yoyote katika Makuraish awazuia, kata kata, msiwabakishe. Ikiwa ataketi na amani wakae na amani, ikiwa atatoka mtu dhidi yenu ataka kuwapiga vita, kama vile mapapayo yameiva, anza kuchuma, msibakishe. Kama alivyosema Hajjaj ibn Yusuf al-Thaqafi, inni la ara ru'usan qad ayna'at wa hana qitafuha wa inni la sahibuha wa rabbil Ka'ba. Ni kama naona vichwa hapa kama matunda ya shaiva, ishafika wakati wa kuvuna, na mimi ndio nitavuna, wa rabbil Kaaba. Hajjaj alikuwa akiwaambia watu wa Iraq namna hiyo. Sasa Mtume sana amwambia fahsuduhum hasdan hatta tuwafiyani ala Safa, tukutane Safa, katika mlima wa Safa tukutane, kusikae kitu mbele yako, pita, anayekuja pita na yeye. وكان الزبير على المجنبة اليسرى وكانت معه راية رسول الله صلى الله عليه وسلم. Na Zubair bin Awam radhiyallahu anhu upande mwingine amepewa bendera ya Mtume sallam, yuko katika upande wa kushoto. Dakhala aljaysh wama wajahu ay su'ubatin liddukhul ila Makkah, jeshi likaingia katika pande zote, hawakupata upinzani wowote, wakaingia Makka kwa amani. Amma Khalid wa ashabuhu falam yalqahum ahadun min almushrikina illa anamuhu, Khalid na wenzake hakupambana dhidi yao yoyote katika washirikina isipokuwa walimlaza. Kulazwa maana yake kuuawa, walimkata kichwa wakaweka chini, kila anayesimama dhidi yao. Wa mimman qutila ma'a Khalid, katika wale waliouawa katika masahaba wawili waliuawa, Kirz ibn Jabir na Khunais ibn Khalid, kana shadha anil jaysh. Hawa wawili walikuwa wametoka kidogo katika jeshi la Khalid, wako kando, wakauawa. Walaqiya Khalid ahla al-Khandama Ikrima wa Safwan wa Suhail wa Hammas wa ghayrahum, wakakutana Khalid hawa kile kikosi kile, na yule bwana alijisifu kwa mkewe kule. Fanawashuhum shay'an min alqital, kidogo wakapambana pambana, wakaonjeshwa mapanga mawili matatu pale. Faasabu min almushrikina 12 rajulan, wakaua watu 12 mara moja. Wanhazama albaqiya, waliobakia wote wakageuka wakakimbia. Kaman hazama Hammas ibn Qais. Hammas ibn Qais amwambia mkewe, subiri na kuletea wafanyikazi, sio? Akakimbia. Fadakhala ala imraatihi wa qala aghliq albab, akaingia kwa mkewe amwambia funga funga raka, funga mlango, jamaa waja hao. Faqalat aina ma kunta taqul, yale maneno ulikuwa ukisema yako wapi? Si mimi nilikwambia. Na hakuna aibu kama mkewe akwambia hivi, yani wajisikia sijui vipi yani. Nyinyi hamjui vita nini. Yani ukiona mambo kama haya sijui wajisikia vipi. Yani ukitokea vita ukikimbia nyumbani wewe ni aibu kweli. Allah musta'an, sitaki kusema maneno mengi lakini wacha tu. Yule bwana akamjibu mkewe kwa mashairi, akamwambia innaki law shahidti yawm al-khandama, ungelikuwa umeona wewe vile vituko tulivyoviona huko Khandama. Idh farra Safwan wa farra Ikrima, wacha mimi hata Safwan na Ikrima pia wankimbia. Mimi sahali, Safwan na Ikrima ni watu wakubwa katika Makuraish, pia walikimbia. Asema wastaqbalatna bisuyuf almuslim, mapanga wa Uislamu yakatukabili. Yaqta'an kulla sa'idin wa jumjuma, miguu yakatwa na vichwa.
Yani ile mapanga yao yalikuwa kukata vichwa na miguu tu. Wenzetu tumeona wakikatwa dharban fala yusma illa ghamghama, yani kwa pigwa hapo hatusikii isipokuwa kuyo chini, chini, watu wamalizwa. Lahum nahitun khalfana wa hamhama lam tantiqi billawmi adna kalima. Ungeliona mambo usingelaumu hata siku moja, ungenyamaza wewe ukanifungie mlango tu. فأقبل خالد حتى وصل الصفا إلى رسول الله صلى الله عليه وسلم. خالد akapita mpaka akafika Safa, kakutana pale na Mtume sallallahu alaihi wasallam. وأما الزبير فتقدم حتى نصب راية رسول الله صلى الله عليه وسلم عند المسجد. الزبير akaingia mpaka msikiti wa Makka akakitisha bendera ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuwa tayari Makka ishatekwa, iko chini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. ثم نهض رسول الله صلى الله عليه وسلم والمهاجرون والأنصار بين يديه وخلفه وحوله ودخل المسجد الحرام. Kisha Mtume sallama akanyanyuka na kwenda akiwa amezungukwa na muhajirun na ansar katika kila pembe, akaingia Masjid al-Haram. Wa aqbala ila al-Hajar al-Aswad fastalamahu, akaenda katika Hajar al-Aswad akalishika akalibusu. Thumma tafa bil baiti wa fi yadihi qaus, kisha akaanza kutufu katika al-Kaaba akiwa amebeba uta. Wa hawla al-bait wa alayhi 360 sanaman, na al-Kaaba ilikuwa imezungukwa juu na imezungukwa kote na masanamu 360, yote yaabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. Faja'ala yat'anuha bilqaus, akawa Mtume salama kila akipita adunga sanamu moja baada ya jingine kwa kutumia uta wake akiangusha. Wayaqulu jaa alhaqu wa zahaqa albatil inna albatila kana zahuqa, jaa alhaqu wama yubdi'u albatil wama yu'id. Ndio mwisho wa kuabudiwa masanamu. Akaanza kuyaangusha moja baada ya nyingine. Haya masanamu kabla ya muda mchache tu kuingia kwa Mtume sallam ilikuwa eti ni miungu yaombwa na watu wataka msaada kwa masanamu yale. Ama al'an, sasa iliyobakia nchokaa tuna vumbi vumbi la mchanga na mawe yameangushwa, hakuna chochote walichoweza kuwasaidia nacho au masanamu. Ibrahim alayhi salam alikuwa akiwaambia watu wake, qala hal yasma'unakum ittad'un au yanfa'unakum au yadhurrun, au mkiwaomba kwenu wasikia ama wanufaisha ama kuwadhuru. Haangalia sasa, kumbe uta tu peke yake kisukumwa hivi buh laanguka, hata kusimama aliwezi, litakufa wewe. Na hii yanishangaza kwa watu wengine pia, eti apatwa na shida ende kwenye kaburi amuombe maiti na kushtakia hali yangu nzito, akufanyeje? Angetoka mwanzo pale alipo, angetoka pale alipo, yuko katika hali mbovu yeye sasa, ashakufa pale ndani. Lau kama ni katika adhabu basi yuko katika hali mbaya, ikiwa katika neema yuko katika neema, hata hajui unachokisema. Lakini wako baadhi ya watu wafanye hivi, tena wajinasibisha na Uislamu, na akipatwa na shida aenda kuomba maiti. Na haya yako, na mimi hupenda kutoa mifano hai. We nenda pale Mackinnon Road ukaone vituko pale katika ule msikiti. Mwanzo hakuna mtu yajua tarehe yule mtu nani. Kila mtu atunga yake, waona huyu alikuwa sijui nini, waona huyu alikuwa aitwa nani sijui Shah sijui nani. Sijui sasa yule alikuwa ni Budha ama alikuwa ni Muislamu, manake kuna jina la Shah pale ndani. Nani nikumbusha jina lake ninasahau, ha? Bakisha. Ah, si vituko. Almuhimu ukienda pale utaona watu waomba. Watu waomba. Bali kuna watu wakinunua magari mapya huenda pale wakachinja, kisha ile damu wakaimwaga kwenye magari. Haya aliyapiga vita zamani Mtume sallallahu alaihi wasallam ya ushirikina haya. Mpaka leo mtabaki wapumba. Ama mtu waona mjinga kiasi cha kuwa aweza kuvaa hirizi Uzi aenda kuununua mwenyewe dukani, kisha aufunge eti umuhifadhi. Uzi wa shilingi 20 ukuhifadhi wewe usipatwe na madhara. Jamaa, akili ziko wapi hizi? Sallallahu alaihi. Alhamdulillah ala ni'mati alislam wa sunna. Wallahi hii ni balaa. Na wangapi tuwaona? Mimi naona hata saa nyingine hapa msikitini watu huja, wamwona mtu amevaa mkononi hirizi, na wengine wavaa zile shanga shanga wawaiga hao, hata kama haitakidi. Na haya nimeyazungumza juzi usiku. Sasa kijana wewe wa Kiislamu wakosa kipi kwa Mtume sallam na masahaba kukiiga, hata uwaige hao na waiga? Kipi wakikosa? Ikiwa ni ushujaa, hakuna shujaa kama Mtume Muhammad sallam. Katika kila jambo la kheri ni mfano mzuri. Alafu uje kwa masahaba wake sasa. Kuna mifano mingapi uweze kuchukua kwa masahaba wa Mtume sallam? Hivi toketi sisi kama umma ambao hauna tarehe ya. Wajua ukienda katika nchi za kafiri, ukienda katika zile matahif, museum zile zao kule, ukaangalia ile hali walionayo, utasikia kuna tarehe ya mtu fulani. Tena si ajabu kuonyeshwa picha yake ama sanamu lake pale. Jamaa la tisha hilo jambazi. Waambia huyu alikuwa mwivi mkubwa huyu. Ndio tarehe yao hiyo. Ukweli hashikiki kwa wivi wake. Na huyu mwingine alikuwa muuaji. Wewe nenda Ujerumani usikie Hitler, sijui ameua watu wangapi. Sisi hatuna tarehe hiyo. Sisi tuna tarehe ya watu ambao walifanya mambo makubwa katika huu ulimwengu. Mtume Muhammad sallam, kafiri aandika kitabu, watu waliona athari zaidi katika huu ulimwengu 100, aanza na Mtume Muhammad sallam, na yeye si Muislamu, lakini ajua kuwa Mtume Muhammad sallam ameleta athari kubwa katika ulimwengu. Leo muona mtoto wa Kiislamu sasa hivi si Eid kesho ama kesho kutwa, nenda kwa vinyozi ukaone vituko wewe. Nenda kwa vinyozi, mwana mtu amenyoa hivi, mwingine amenyoa vile, mwingine amenyoa vipi kama kisigi, mwingine kama jogoo, mwingine kama nini, aona ameng'ara, huyo enda kusherehekea Eid huyu. Eid ya Ramadhani yamaliza, enda sherekea Eid huyu. Enda sherekea Eid kumuasi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndiyo maendeleo kwao. Na mimi mara nyingi huwaambia vijana, haya si maendeleo, huku ni kurudi nyuma. Huku ni kuonyesha kuwa una udhaifu sana we, kwa sababu yoyote anayemwiga mwenzake, yule anayeiga dhaifu. Ni dhaifu. Sasa sisi tukiwaiga makafiri tuonyesha udhaifu wetu kwa wao. Usawa ni sisi tumuige mtume wetu Muhammad sallam ambaye ametuachia kila ambacho twakihitaji katika maisha yetu. Nini ambacho kutuachia? Wewe wahitaji kitu gani katika maisha yako ambacho Uislamu haukukufundisha? Lakini ni vile vile tunavyosema, tukiwacha hii dini basi tutabaki tukisoma tarehe ya izza ya Uislamu, namna Waislamu walivyotawala, walivyokuwa, kisha tutasema tulikuwa, lakini na mimi na wewe tufanya nini? Na mimi na wewe tufanya nini? Angalau tumesimamisha katika nyumba zetu dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalau ndani ya nyumba yako tu, wewe na mkeo na watoto wako. Sasa ikiwa nyumba hii itasimamisha dini na yule na yule na yule, na mwisho mujtama utafanya nini? Mujtama utabadili. Inna Allah la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kila mmoja abadilike, na Allah subhanahu wa ta'ala ataleta mabadiliko. Yeye ndiye analeta mabadiliko. Mwanzo tuanze kubadilika mmoja mmoja. Turudi hapa. Fadakhala an-nabii sallama ila baiti llahi al-haram. Mtume sallama akaingia katika al-Kaaba, akaingia katika nyumba ya Allah, Masjid al-Haram. Thumma dakhala al-Kaaba. Mtume sallama alipoingia katika al-Kaaba, raa dakhil al-Kaaba suwaran li Ibrahim wa Ismail yastaqsimani bil azlam kafi'li ahli al-jahiliya. Wamechora picha za watu eti Ibrahim na Ismail wapiga ramli, ama mishale yale huwekwa katika kidude hivi, kisha itakayotoka ni hivi kama wapiga ramli vile. Qala qatalahum Allah wallahi mastaqsama bihima qattu.
Allah awaangamize. Wallahi hawajafanya hicho kitu hata siku moja. Ibrahim na Ismail mitume wa Allah wafanye kitendo kama hiki. Sasa we shangaa, atoa khutba mtu hapa hapa miji yetu hii ya pwani humu, atoa khutba mtu kuhalalisha kupiga ramli. Lakini mimi sikusikia fujo huku kwetu, isipokuwa ni kisa tu sisi tumesikia kuwa kuna mtu ahalalisha kupiga ramli katika khutba ya Jumaa. Lakini lau kama tutasimama sisi hapa juu ya mimbar Ijumaa, kisha tuizungumzie tauhid, tutandike ushirikina hapa, kisha tuzungumze hayo ya ramli hayo na ushirikina ulioko ndani yake, nafikiri utasikia Mombasa nzima, muona watu watukano huko. Jamaa, ikizungumzwa tauhid mwatukano. Wa idha dhukira Allahu wahdahu ishma'azzat qulubu alladhina la yu'minuna bil akhirah wa idha dhukira alladhina min dunihi idha hum yastabshirun. Lakini ndivyo ilivyo. Ikizungumzwa tauhid, watu wa shirki huwa waungulika sana. Si ajabu ukapigwa bakora, usishangae. Ibrahim alayhi salam ametiwa ndani ya moto kwa ajili ya tauhid. Itakuja sisi leo. Lakini azungumze mtu shirki juu ya khutba ya Jumaa, ule usawa alikuwa watu wote wasiswali nyuma yake mtu kama yule. Mwanzo hakuna Jumaa hapo, kuna Jumaa gani ya mtu mushrik yuko juu ya mimbar atoa khutba kisha waswalishe watu wote watoke msikitini wamwatie yeye wa msikiti, kisha muone kama kesho kutwa atasimama mwingine azungumze upumbavu kama huu katika khutba ya Jumaa. Lakini angalia wewe, piga ramli katika khutba ya Jumaa, mtu azungumza kupiga ramli, ama mwingine aje akwambie jisaidie na Mungu atakusaidia, yani uende ukafanye mambo ya sihir na uchawi na uganga. Kwa Mtume sallama akakanusha hilo jambo. Thumma amara bisuwar famuhiyat ولم يصلي في البيت حتى محيت فلما محيت صلى داخل البيت ركعتين. Mtume sallama akaamrisha zile picha zifutwe, zikafutwa. Hakuswali mpaka zilipofutwa. Zilipofutwa akaswali raka mbili ndani ya Al-Kaaba. Kuswali ndani ya Al-Kaaba waelekea wapi? Swali ndani ya Al-Kaaba huo waelekea wapi? Utaelekea vipi Al-Kaaba na uko ndani yake? Waelekea kokote, waelekea kulia, kushoto, mbele, nyuma, kwa sababu zote ni kuta za Al-Kaaba, kokote waelekea. Jazakallahu khair. Na hapa kuna dalili kuwa ni makruh kwa mtu kuswali katika sehemu ambayo ina nini? Ina mapicha. Thumma jalasa fi almasjid sallallahu alayhi wasallam وقام إليه علي بن أبي طالب ومعه مفتاح الكعبة. Kisha Mtume sallam akakaa katika msikiti wa Makka, akaja Ali ibn Abi Talib amebeba funguo za al-Kaaba. Faqala lahu ya Rasul Allah ijma' lana al-hijaba ma'a as-siqaya sallallahu alayk. Yani bimaana zile funguo za al-Kaaba wapewe wale ambao wastahiki kuzishika. وكانت المفاتيح قبل ذلك عند عثمان بن ابن طلحة من بني شيبة. Na funguo zilikuwa kwa Uthman ibn Talha katika kabila la Bani Shayba. Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, aina Uthman ibn Talha? Mtume sallam akauliza Uthman ibn Talha yuko wapi? Fadu'iya lahu, akaitwa. Faqala lahu haka miftahuka ya Uthman, al-yawm yawm birrin wa wafa, leo ni siku ya kufanya wema na kutekeleza ahadi. Nyinyi ndio wasimamizi wa Al-Kaaba, shikeni funguo. Thumma a'tahu al-miftah, akampa funguo. Sasa sikiliza maneno. Waqala lahu, akamwambia khudhha khalidatan talidatan la yanzi'uha minkum illa dhalim, chukua huu funguo milele katika kabila lako, hauondoki ufunguo katika kabila lako, hakuna atakayewapokonya huu funguo isipokuwa dhalim. Wastamarrat mafatihu al-Kaaba ma'a Bani Shayba. Sasa sikiliza vizuri, mifunguo ikaendelea na kabila la Bani Shayba.
Sasa hivi tuzungumza leo mwaka wa 1440, bado funguo ziko kwa kabila la Bani Shaiba leo Makka mpaka sasa. Nafikiri wengine mshawahi kuona clip ya yule mtu mzima katika Bani Shaiba ambaye ndiye anayeshika funguo za Al-Kaaba mpaka leo hivi tunavyozungumza, na itaendelea kubakia katika kabila isipokuwa labda Mashia wauteke mji wa Makka, ule atapokonywa. Ikiwa Mashia watauteka atapokonywa. Nyinyi mshasikia watu wapiga kelele mara kadhaa, Mashia wamerusha makombora kuelekeza Makka. Mshasikia mtu asema kitu? Watu kimya kimya. Sio wanaozungumza ni watu wa sunna tu. Limetupwa la kwanza likapasuliwa juu, kimya. La tupwa lingine, kimya. Mashia ndugu zetu bwana, wale ndugu zetu wale, hata Al-Kaaba pia wataka kuivunja, ndugu zetu, ndugu zake Abraha wale. Wale si ndugu zetu, wale ndugu zao Abraha aliyetaka kuivunja Al-Kaaba. Na Allah subhanahu wa ta'ala amejalia mara kadhaa halifiki lile bomu la tupwa kutoka huko likutaka mpaka huko Yaman, laletwa wapi? Jamani, hivi kwa mfano lipite pale litaua watu wangapi katika Uislamu waliko ndani ya ule msikiti? Mbona hamsemi haya jamani? Nyi hamuoni kama hawa wanaojinasibisha kuwa ni ndugu zao watufanyia sisi khiana katika wanaojiita watu wa sunna? Si Ramadhani hii wakafanya mkutano na wao, wakakaa sisi ndugu moja. Tena wengine wanaonyoshewa vidole kuwa ni watu katika da'wa, hawa ni makhain, Rafidha, khawana. Watu wasemi kitu. Lakini kuingia nchi ya Saudia kwa mfano Yaman kwa ajili ya kuwapiga vita Mahuthi, muona wale bwana waua watu wale, kazi yao mawahabi hao, mawahabi. Kumbe siri yenu ni hiyo tu. Mpaka mwezi mkuwa tukikutana pamoja, yani nchi yetu ikiwa kadhi wetu jazakallahu khairan atatangaza siku ile ile na wale watangaze, kuna wengine hutoka wakapinga. Kwa nini? Kwa nini tuko sawa na wale? Hasa ikisudufiana si kheri, ikiwa haikujaaliwa haikujaaliwa. Lakini nini mawahabi? Hili jambo hili sijui litaisha lini, wallahu almusta'an. Lakini tende zikija twala, tende zikija kutoka Saudia zikija twala, alafu na wapasiri moja basi. Hata sisi pia tunaotetea Saudia si kwa sababu ni nchi yangu, wala kuwa hawana makosa, lakini kuna nchi gani wewe wajua ya sunna? Ule ukweli yani. Mbona kila mshia aipenda Irani? Kwani Irani ina kheri gani Irani? Mbona nyinyi watu wa sunna wanaojinasibisha na sunna ndio mwachukia nchi zenu za watu wa sunna? Nyinyi hamtii akili? Basi hilo na kudokeza hilo. Kuwa sisi tukisema wale ndugu zetu watu wa sunna na hawa mashia wasapoti ndugu zao mashia, hata wawe waovu kiasi gani, wasapoti ndugu zao mashia. Kwa sisi tukisema kuwa si kwa sababu tuwatetea kuwa ule uongozi hauna makosa, hauna hayo mengine hayo hayatuhusu, watahesabiwa wao mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini sisi twasema haya, kila kitu kibaya kikitokea, Wasuudi hao. Tende zikija nawaambia zaliwa, nawaambia nina siri ya kusema hivi, zaliwa. Msione eti hapa tukitetea topewa tende, zile tende pia zashukia kwao hao wanaotukana hao, alafu hazifiki hata siku moja hapa, wala hatuzitaki, lakini twasema tu kuwa zikija wao hao wanaotukana hao ndio wanaopokea. Vitabu vikija, vitabu vile vya madrasa wapokea wao. Sasa ikiwa vya khalifu yale wanaoyataka wao wayaficha. Mimi nishavumbua mara ngapi vitabu, wallahi, kwa mujarrab, sehemu kadhaa vyashukishwa vile vitabu, kisha vatiwa kwenye mastoo, vipigwe na vumbi huko na mvua na kila kitu, viharibike kwa sababu vatoka Saudia. Visisomeshwe wale watoto. Kwa nini? Kwa sababu yakisomeshwa yale mambo yaliyoko pale ndani, waona yatakwenda kinyume, yatawafungua watu vichwa, watawajua wao ni watu aina gani. Alhasil, Bani Shaiba mpaka leo funguo wanazo wenyewe. Na we nenda ukafanya utafiti, utaona kuwa Banu Shaiba mpaka leo Tuzungumzia mwaka wa 1440 mpaka leo ule ufunguo bado kabila lao ndio wanaoshika. Tayib. Waqila, sema waqila kwa sigha at-tamrid, lakini hili jambo ni maarufu, lakini sanadi yake ni dhaifu. Ingawa Mtume sallama aliwasamehe watu wa Makka, alisimama sema inna ahla Makka ja'u ila an-nabi sallallahu faqala lahum, alikuja kwa Mtume sallama akawaambia, ya ma'shara Quraish ma tarawna anni fa'ilun bikum, enyi ma Quraish, maona mimi nitawafanya nini nyinyi? Faqalu khairan akhun karim wa ibn akhin karim. Sisi hatutarajia khairi tu kutoka kwako, ndugu yetu mkarimu, tena mtoto wa ndugu yetu mkarimu. Qala fa inni aqulu lakum kama qala Yusuf li ikhwatihi, mimi nawaambia kama vile Yusuf alivyowaambia ndugu zake, la tathriba alaykum alyawm idhhabu fa antum at-tulaqa. Walakinahu kama qulna dha'ifun la yasihu sanadan, nendeni nishawatilia huru. Ingawa thabata annahu sallallahu alayhi wasallam afa anhum, Mtume sallam aliwasamehe Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na kuna matukio kadhaa yalitokea siku ya fathu Makka. Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu arda alikuja na baba yake mzazi, akaja Abu Quhafa ambaye ni baba yake Abu Bakar, akambeba mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda kusilimu. Mtume sallam alipomuona qala halla tarakta ash-shaykh fi baitihi hatta akuna ana atihi, ungemwacha mzee nyumbani, mimi ndio nitakuja kwake, sababu alikuwa mpaka amepofuka kwa utu uzima. Faqala huwa ahaqqu an yamshia ilayka min an tamshia anta ilayhi, yeye ndiye ana haki zaidi ya kuja kwako kuliko wewe kwenda kwake. Akamketisha mbele ya Mtume sallam, famasaha an-nabii sallam ala sadrihi, Mtume sallam akafuta kwa mkono wake kwenye kifua chake. Faqala aslim taslam, silimu tasalimika mzee. Fa aslama, akasilimu babake Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Faqala Rasul sallama ghayyiru ash-shayba wala tuqarribuhu as-sawad, alikuwa na mvi kichwa kizima na ndevu, akasema badilisheni hii rangi nyeupe, yani bimaana mpakeni hina, lakini jiepusheni na rangi nyeusi, bimaana usipake rangi nyeusi, sababu kupaka rangi nyeusi amekataza Mtume sallallahu alaihi wasallam, jambo ambalo leo wako wengi katika ndugu zetu ambao wafanya, na hii ni katika alama za kiyama. Mtume sallam ametaja katika alama za kiyama watu watakuwa wakipaka rangi nyeusi katika nywele zao na ndevu zao. Kisha akataja wa'id shadid, la yajiduna raihata aljanna, hawa hawataipata harufu ya pepo, waliyadhu billah. Lakini si leo ndio wanavyofanya. Ukienda katika vinyozi wengine, kazi yao kupaka watu kiwi, si kwenye viatu, kwenye kichwa. Upaka watu kiwi. Wewe umuona washangaa, jana mtu alikuwa na mvi, leo amerudi kijana kabisa, afanya tadrisi. Sijui kwa nini wafanye hivyo, lakini ndivyo wanavyofanya, na hii ni makosa. Na aila ya sahaba Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, generation zao nne zote walisilimu wakati wa Mtume sallam. Baba yake yeye Abu Bakar, mtoto wake Abdurrahman, kisha Muhammad ibn Abdurrahman ambaye ni mtoto, ni mjukuu wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu. Wote hawa ni masahaba. Wa hadhihi al-aila al-wahida allati fiha arba'at ajyal kulluhum sahaba, ndio aila ya pekee ambayo generation zao nne wote masahaba radhiyallahu anhu arda. Na hii pia iko kwa wanne katika masahaba Mtume sallam. Abdullah ibn Zubair ni sahabi, ummuhu Asma sahabiyya, jadduhu Abu Bakr sahabi, wa jaddu ummihi wa huwa walid Bakr as-Siddiq sahabi kadhalika. Na Abdullah ibn Zubair ni mjukuu wa Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa arda. Kwa hivyo hawa Au haya ni baadhi ya matukio yaliyotokea katika fathu Makkah. Yapo matukio mengine ambayo yametokea biidhnillahi taala. Ikiwa kesho itakuwa bado ni Ramadhani, tutazungumzia baadhi ya matukio ambayo yalitokea baada ya Mtume sallama kuingia Makka biidhnillahi taala, matukio machache ambayo yamebakia. Ikiwa kesho biidhnillahi itakuwa ni Eid, basi insha Allah taala kile kilichobakia katika fathu Makka tutakapoanza darasa, na hii nitawasikiliza wale ambao watakuwa wakihudhuria kuwa lini tuanze insha Allah. Tutasoma ni siku moja ama siku mbili tumalize kilichobakia, kisha sehemu ya mwisho kabisa ya maisha ya Mtume sallam, Allah akitupa uhai na uzima, tutakuja kuyazungumzia katika Ramadhani itakayokuja insha Allah taala. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيكم.